Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaanza na vitendo vya kufanya tawafu. Ni mfano, sio tawafu yenyewe. Tunafundishana namna ya kuitekeleza tawafu. Hili hapa mnaloliona kama jicho ndio Hajarul Aswad hilo, ambapo hapa kama Mungu atakuwafikishia kufika hapa ukaligusa hapa, sawa. Ukiwa utafika hapa, kuna mambo mawili. Kuna kulibusu kwa mdomo wako, sisi tumeelewana. Haikuwezekana, maana yake ukilishika hapa, jiwe liko hapa ndani jeusi, ili jiwe ndio liko hapa. Hii hapa ni ile sehemu imewekwa kama ya bati ile la fedha limewekwa limezunguka, jiwe ndio liko hapa ndani, ndio ile jeusi. Kwa hiyo hapa Mtume ilikuwa kama hakupeleka kichwa, akishika kwa mkono anabusu mkono wake. Kama alikuwa na fimbo akigusa hapa kwenye jiwe anabusu fimbo yake. Lakini kama utaashiria kwa mkono, umekuja hapa ukafika hapa ukasema Allahu Akbar, sote na ubusu mdomo mkono wako. Unabusu mkono ikiwa umelishika lile jiwe, ama una fimbo ukagusa, kwa sababu kutokana na msongamano wa watu ukaligusa, unabusu nini? Fimbo yako. Lakini ukiashiria kwa mkono, maana yake hubusu mkono, kwa sababu mkono haujashika lile jiwe. Sasa basi tutaka tuanze tawafu yetu. Lakini kabla ya hapo, mnaona hii pembe hii hapa, nyinyi mahujaji, hapa kunaitwa Ruknul Yaman. Tukifika pale mtakuta kuna design yake imewekwa kama imewekwa wazi. Ukifika hapa sehemu hii hapa ndo panasomwa ile dua Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nari. Unaisema mpaka ukifika hapa bismillah Allahu akbar, unaendelea na tawafu yako. Kwa hiyo kutoka hapa maana yake ni Ruknul Yaman, ile dua Rabbana atina fid dunya hasana inaanziwa hapa pembe hii hapa, ndio unasoma ile dua maalum kutoka hapa mpaka kwenye jiwe jeusi. Sawa? Ama kama utaendelea nayo endelea nayo, lakini hapa ndio mahala pake. Tumefahamiana vizuri? Je, tunaanza vipi tawafu? Tawafu sisi hatuanzii hapa. Tawafu tunaanzia hapa. Ukienda pale katika Alkaaba ukiangalia juu kuna taa rangi ya kijani inakuwa juu. Kwa hiyo unapofika hapa, hili bega lako hili hapa. Muona bwana? Taa kijani ukishaiona imekaa sawa sawa na bega lako, na bega hili tayari liko sambamba na jiwe, hapo ndo nasema bismillah Allahu akbar. Tumeelewana vizuri? Hapa ndo tunaanza tawafu. Na hapa tukishaanza tawafu tunazunguka ile sasa, tunaanza, mtu ana dua yake, anakwenda anakwenda, anazunguka huko, anakuja, akifika pale rabbana atina fid dunya hasana, mpaka akishafika hapa kamaliza mzunguko wa kwanza, anaanza wa pili, Allahu akbar, anaenda tena anazunguka zake, anakwenda, akishafika pale rabbana atina fid dunya mpaka hapa, mzunguko wa tatu. Tumeelewana jamani mahujaji? Mpo? Lakini maana yake tunaanzia hapa ili moja imalizike ufike hapa hapa. Na kuna wakati mwingine mtawaona watu wanafika wanaanza hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, yuko hapa tu, Allahu akbar, bado anakuja tu, na akifika hapa bado anapiga zaidi ya saba. Ni hii moja, tukishafika hapa Allahu akbar, unaendelea. Acheni kuwaiga watu wanarudia mara kwa mara Allahu akbar, Allahu akbar. Mwingine anaianzia hapa mpaka anafika hapa. Unatakiwa ukifika mukabala wa hili jiwe, taa rangi ya kijani iko hapa begani kwako, hapa ndo nasema bismillah Allahu akbar. Tumeelewana? Njooni hapa.
Sogeni hapa tuelekezane, maanake hapa pia tunafanya makosa. Wengine waje huku tu, wengine waje huku. Hii hapa ndio inaitwa Hijri Ismaili. Sawa? Hii hapa ndio Hijri Ismaili. Ismaili hapa ndipo palipokuwa eneo alikuwa na mama yake hapa. Na haya majazamzamu yako eneo hilo hapo. Sasa hapa mahujaji wengi wakija wakiona upenyo huu wanaingia hapa. Ukiingia hapa tawafu yako haisabiwi. Maana yake umeikatisha. Lazima uzunguke kwenye Hijri, kwa sababu hii inahesabika hapa ni kwenye Alkaaba, uko ndani ya Alkaaba. Tumeelewana jamani? Hata ukimwona mtu anapenya hapo, una ndugu yako, hata kama hujaenda na taasisi naye, lakini ni mwenzako Mtanzania, mshike mkono, mwambie zunguka huku. Sasa hivi maskari hapa wameweka kizuizi, huku ndo wameacha wazi. Sasa wewe kama unataka kuja kuomba kwenye Alkaaba hapa mwenyewe uishike, utaingia huku utaomba, ukirudi maana yake unaunganisha tawafu yako iliyobakia, ndo unaenda nayo. Hawakuruhusu upite hapa. Mwanzo walikuwa wameacha wazi, lakini sasa hivi wameona kuzuia watu kila siku ingine wabishi, wameweka vizuizi, huwezi kupita, na askari utamkuta amekaa hapa. Kule ndo wameacha wazi. Ukiingia kule, ukija kwenye Alkaaba mwenyewe unaomba, haina shida. Alafu ukitoka manake unaunganisha ile tawafu yako. Kingine mnaona hapa baina ya jiwe Hajar al-Aswad na hapa, hapa panaitwa Multazim. Hapa Mwenyezi Mungu akikuafikisha, ukifika hapa kabla ya mlango hapa, mlango uko hapa, hapa pana uwazi hapa, ndio pale utakuta watu hawabanduki pale, mpaka maskari wanawatoa kama vile wamefungwa na nati. Hapa wanasema mtu ukiafikiwa, ukifika eneo hili, ukisimama baina ya jiwe na mlango katikati hapa panaitwa Multazim. Hapo ukinyanyua mikono ni 100 kwa 100. Lakini mmefahamu? Lakini hapa ukifika hapa ukasimama baada ya jiwe jeusi hapa pana uwazi hapa, mlango si uko hapa, huu hapa hapa. Sasa ikawa pale unamuomba Mungu pale umesimama, wanasema ibakie tu kadari ya Allah, lakini ni dua inakubaliwa moja kwa moja. Tumeelewana? Lakini hapa ni pagumu kupapata. Hata ukija hapa sio mbaya. Hapa kuna watu mtu anaweza kukaa nusu saa hapa, hataki kuondoka, wanatolewa kwa nguvu. Panaitwa Multazim. Kwa hiyo kama unapataka hapa, wewe usilale usiku. Amka saa 8 usiku na kundi lako na wenzako, mtapapata, kwa sababu panakuwa usiku kidogo zile vurugu zimepungua. Hii yote inakubaliwa dua, lakini ukipata hapa ni aula zaidi. Panaitwa Multazim hapa, baina huu mlango na jiwe jeusi hapa. Sasa mwingine utamkuta pale amekaa kama vile sanamu, kaeka mikono kagusa ile Alkaaba, yani hataki kuondoa. Hata maskari wenyewe wanakwenda mpaka wanamshinda, wanamuacha. Sasa hivi kidogo ndio kuna utaratibu, anapewa dakika 3, dakika 4, ondoka, aje mwenzako, hivyo wanafanya. Kwa hivyo hapa ndio, na hapa kuna eneo hapa mtakuta panaitwa Makamu Ibrahim. Mtakuta kama kijikuba ina kioo, ukichungulia ndani unakuta kuna nyayo za Nabii Allah Ibrahimu pale zimejengewa, zimewekwa kwa ndani. Pale hapana nani, pale ilikuwa ndio mwanzo kabla ya zahma, unaswali rakaa 2 hapa kwenye Makamu Ibrahimu. Lakini sasa hivi kutokana na msongamano wa watu wengi, unaambiwa popote ukiswali rakaa 2 hiyo imeswihi. Ukisema uswali hapa na hapa, watu wanapita kwenye tawafu huku wanapita, kwa uwezo ukasimama hapa watu ukanusurika, lazima utapata madhara. Mmenielewa vizuri? Lakini mmeelewa vizuri? Kwa sehemu hii haitakiwi kupita, unatakiwa ili tawafu yako iwe sahihi upite huku. Ukipita hapa ukiunganisha huko, ile haisabiwi. Maana kama ilikuwa ni ya 7, hiyo ni ya 5 au ya 6, ile imefutwa, lazima upite huko. Ukiingia huko ni katika ndani ya Alkaaba. Ilikuwa mwanzo hii iko ndani hapa sambamba na hapa, ilisogezwa pembeni huku. Mtume aliogopa kuiondoa wakati ule kwa kuhofia kwamba Watu wake, kwa sababu ndio wameingia kwenye Uislamu, akiamua afanye vile kwa nguvu, maana yake watu atawakosa. Kwa hiyo akaacha vile vile, ikawa panaendelea hivyo, baadaye ndio ikasogezwa pembeni huku, lakini lile jengo lake limekuja limezunguka huku. Mmeelewa maelezo vizuri haya? Lakini tawafu yote utakayoifanya hapa, wewe usiache kuomba dua. Ile dua ile Rabbana atina fi dunia ni kutoka pale mpaka hapa. Baada ya hapa omba dua yoyote unazunguka. Hakuna dua maalum kama tulivyosema. Wewe unaomba dua yako tu. Ukipata bahati ya kusimama hapo imekuwa vizuri zaidi ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui tumeelewana? Mmeelewa vizuri eh? Mkiona vurugu msikubali kwenda mkakusumana na watu. Tafuteni muda ambao mnajua kabisa ni muda mzuri, basi mtafanikiwa hata kulisikia hilo jiwe. Ama ule wakati watu ndio wengi mchana na nini, hapana. Kuna muda inafika pale nyewe hata mkikaa hotelini pale, kwa sababu kuna TV mule ndani, mwenyewe mtaona jamani, sasa hivi patupu pale, watu wamepungua, mnatoka. Sisi tumeelewana, mnakuja zenu kwa sababu tuko karibu, hatupo mbali na haram, maana yake ni mwendo wa dakika 5-10 mmefika. Kwa wanawake maskini hamna raha nyinyi, mnaingia tu pale wala hamna shida. Shida sisi paka umevaa ihram. Lakini mkifika pale kama kumsukuma mlevi wenyewe vijana wanasema, sababu mwanamke anavaa nguo yote. Sasa kwa kuwa tayari mshazoea, basi nyewe mnatoka mnaenda zenu, mnaingia na kutoka. Sisi haturuhusiwi pale paka uvae. Labda ile siku ya hija mwezi 10, baada ile ya hija ile tushapiga mawe, ndio naenda na nguo yote tunaruhusiwa. Lakini kabla ya hapo, kabla kwenda Mina, Arafa, wapi, mwanamke peke yake ndo anaambiwa ingia. Mwanamme lazima amevaa ihram kama hizi za hawa hapa. Hata kama kashafanya tawafu, ili ataka kuingia hapa ataipiga ile ndani na suruali yake mwenyewe, ili mradi aingie ndani, sawa, ili akafanya kufanya. Lakini almuhimu kama anaenda kufanya tawafu, suruali hairuhusiwi, sawa. Lakini kama ni tawafu za kawaida, sio za hija zile, kashafanya tawafu ya umra, sasa atakafanya tawafu nyingine, ataingia na nguo yote, hata kama amevaa ihram ndani kuna suruali, haina shida, sababu anakwenda kama tahiyatul masjid ile, haina shida kama vitu vingine. Nadhani nimeeleweka vizuri. Haya, sasa tunataka tuanze tawafu. Lakini sasa kabla kuanza tawafu, hii talbia hii labbaik Allahumma labbaik, tutatoka nayo hotelini ile, sawa? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka innal hamda. Tunatoka zetu, tuendeleni. Tukishafika hapa ile inakata, hairuhusiwi tena kuileta ile. Hapa ukitaka kuanza tawafu hapa, ile labbaika inakata pale pale, ni dua nyingine zinaendelea. Ukishafanya tawafu labbaika Allahumma labbaika haitakiwi tena. Ukishataka kuanza tu tawafu hapo, nataka kuanza ile Allah, inakatika pale, hailetwi tena ile. Utaendelea na tawafu yako na dua nyingine. Tukishafika hapa dua yetu ni ile ile, tunasemaje? Unakuja zako mpaka unafika. Ukishafika hapa unakata Allahu Akbar, unaendelea na dua zingine. Kama umehifadhi Qur'ani, soma Qur'ani. Una dua zako umezihifadhi, zisome. Una tatizo huku na baba watoto huku hakuelewi, umuelewi, we hapo we muombe Mungu. Usikubali mtu akuelekeze dua zako wakati wewe una jambo lako huku, mzee hasikii, haelewi. Sijui tumeelewana? Mtoto ndo hakubali, haelekei, hapa ndo umwambie Mungu. Sijui tumeelewana? Lakini hapa dua yake inajulikana. Sijui tumeelewana? Haya, baada ya hapo, vijana naomba mje hapa. Njooni bwana, mbona mnaona haya ni mwanzo tu, inaofuata ni Allahu Akbar. Basi mnawaona hawa. Kwanza nataka niwaulize, ndo tunakuja tunaanza tawafu sasa, ndo tumeshaingia. Tuna kawaida mizunguko mitatu, wanaume wanatakiwa waache mabega yao moja mabega wazi, lakini hapa tunamkuta mmoja kaacha la kulia, mwingine kaacha la kushoto. Nani wako sahihi hapa? La kulia eh? Naam. Huyu bwana hapa Yuko kwenye makosa. Linatakiwa kwa mwanamume bega hili ndio likae wazi, lakini kukaa wazi bega hili ni mizunguko hii mitatu tu. Akishafika hapo watatu, Allahu akbar, ana ile nguo yake anairudisha kabisa, ana nani sasa, hebu vaa kabisa, anaiweka hivi nguo yake kama huyu huku nyuma au huyu hapa mbele, huyu kashakosea tayari. Kama alivyovaa huyu hapa. Akishazunguka ile mizunguko mitatu, ule watatu Allahu akbar, anaanza wanne, anavaa kama hivi. Kosa linalofanyika, kuna watu muda wote bega lake liko wazi mpaka anamaliza mara saba. Hilo ni kosa. Ni mizunguko mitatu tu ndo ambayo inatakiwa bega lako la kulia kwa mwanamume liwe wazi. Sawa, kama alivyo huyu na alivyokuwa huyu hapa, lakini la kushoto ile itakuwa la kulia. Sawa, tumeelewana? Akishamaliza mizunguko mitatu anarudisha nguo yake, anavaa kama hivyo, anazunguka na wenzake kawaida. Fulana haitakiwi kuvaliwa hapa, tuko kwenye mafundisho tu. Huyu hapa yuko kwenye, akiendelea na tabia yake hiyo, huyu anakula faini hapo. Huyu anatakiwa siku ile ukimwona amevaa hizi, umjue hiyo, vijana waseme chuku chuku huyo. Hamna kitu ndani manake. Naam. Aha. Na mwingine kavaa kofia, kosa hiyo. Tumeelewana? Hii kofia hairuhusiwi, awe kichwa wazi, ndani kusiwe na nguo yoyote. Mkanda haina shida ya kuzuia nini ihramu yako, hauna shida, haina shida. Huo umeshona mkanda, sio nguo. Sawa, mkanda ndio umeshonwa, lazima ushone. Inayotakiwa ni nguo uliovaa ukaishona ukavaa kama ulivyovaa hii kanzu yangu. Sasa hawa tumeshafika hapa na kina mama nyinyi kama mlivyovaa hivi. Nguo za stara yoyote mnaruhusiwa. Nguo zote mnavaa nyinyi. Hakuna kwamba usivae nguo hii ndani ya mwili, zote mnavaa. Isipokuwa kina mama hamtoruhusiwa kuziba uso wala kuvaa hizi nini? Hana shida, masoksi ya miguu haina shida kwa mwanamke. Viatu pia inaruhusiwa, lakini wanasema wanachuoni aula zaidi kwa mwanamume ni kutembea bila viatu, na kwa mwanamke ikiwezekana basi amevaa soksi yake au, lakini hivi ndo vinakatazo za mikononi na nikabu. Tumeelewana? Na mwanamume na yeye asivae viatu kama raba, ae viatu kama hivi vya kwangu ambavyo chini vimekatwa. Ndio mara nyingi tunawapa kanda mbili, lakini kanda mbili nayo mtihani. Mtu akikukanyaga tu umemwachia. Sasa kule tunavaa zile eboebo zile. Eboebo zile mashallah zile zinakubali tu, hazina shida. Ukikanyagwa wewe unarudi nyuma tu, unamwambia samahani, mnaendelea. Sasa tumekuja, tumesema tunakuja na labbaika yetu, talbia ile, mpaka tukishafika hapa tunajua tunataka kuanza tawafu, ile talbia inakatika. Kuna taa ya rangi ya kijani hapa. Lakini ukijaliwa kufika hapa, ni mama yangu, kaka yangu, ukiona haiwezekani ukitia kichwa utapelekwa kabisa, unatia mkono wako, unabusu mkono wako. Tunaambiwa hili jiwe lilikuja kutoka mbinguni lilikuwa ni jeupe. Jeupe kama maziwa au kuliko maziwa. Lakini mikono yetu, dhambi zetu tumelifanya limekuwa jeusi. Tumeelewana? Unalibusu tule. Maana kichwa kinaingia hapa pakubwa. Unatia kichwa unabusu, kisha maliza unaondoka zako. Hukuweza kupita nani mkono. Una bakora yako unaitumbukiza pale, unabusu bakora. Lakini sio umesimama kule mkono Allahu Akbar, utakuta watu pale. Tena anabusu zaidi ya mara 20. Yule mwacheni. Wewe Allahu Akbar unaondoka zako. Tumeelewana? Haya. Professor na ziada. Haya tuna
Mzee, masala ustazi, umesahau ile Allah umebusu hivi, hakuna tatizo lolote.
haitakiwi. Kama umesahau haina shida. Maana ndio ile umeona nayo watu wamekuchanganya kuona nayo piga hivi.
Naanza mapitio nikakutoka.
Sasa ukifika pale makamu Ibrahimu unanuia vipi kuswali?
Makamu Ibrahim. Nini ya tu? Swala ya rakateni makamu Ibrahim lillahi ta'ala, Allahu Akbar, kama ilivyo. Kama ukuswali pale hata nje ya msikiti, ndani ya msikiti unaiswali. Tumeelewana jamani? Kina mama tumeelewana wengine huko? Ha, naam.
Kuna swala anakuuliza, Yaani unakuja Ukishamaliza tawafu.
Ha. Tawafu ukishamaliza mzunguko wa saba ule unatafuta mahala. Sasa hivi wameweka utaratibu mashallah, wamefunga kamba sehemu ya kuendea kule Swafa na Marwa, hapa wamefunga kamba, mnaingia kule, hapa mnaacha mahujaji wanafanya tawafu yao kule. Mkishaingia mnaelekea Alkaaba hii, mnaswali raka mbili za makamu Ibrahim. Mkimaliza tu njia ya kwenda Safa na Marwa iko pale pale, mnaingia zenu, mnakwenda zenu. Swali jingine kabla tujaanza tawafu, makamu Ibrahim. Aha.
Ukifika pale kama umepapata pale unasali pale pale, au ukaenda kusali kule, lazima uelekee hapa hapa,
Pale unaelekea Alkaaba, huelekee makamu Ibrahim.
unaelekea
Unaelekea wapi?
kwenye Kaaba.
Alkaaba. Atakaye swali kule na, yani pale mnakaa mduara, atakaye swali huko anaelekea hapa, mnatazamana pale. Sasa pale ndio mwisho, hakuna tena kibla kingine isipokuwa iko pale. Basi. Swali jingine ili tu
Viatu kama hivi hapa vinafaa kwa sio wanaume.
Vipi? Hakuna shida, viwe wazi tu kwenye miguu, kwenye visigino viwe wazi. Sawa, naam.
Swala lingine
Swali jingine nataka tuanze tawafu hapa. Tuanze. Haya. Halafu kuna kingine nimesahau kukizungumza. Kuna ile mizunguko mitatu ya mwanzo kwa wanaume wanatakiwa uende mbio kwa kuzunguka Alkaaba. Wakishamaliza mitatu wanakwenda mwendo wao wa taratibu. Kwanza utapata siku hiyo kwenda hizo mbio. Kwa msongamano ule wa watu huendi mbio. Kwa ule msongamano wa watu, Allahumma labda ukipata nafasi sikio umekwenda Alkaaba haina watu utafanya. Ni sunna ile. Ile ndio.
Ibada zetu zote sisi bismillah.
Naam, ndio.
Je, hapa mimi nikifika hapa bismillah Allahu akbar, vipi?
Ndio. Ile ya mwanzo anasema unaweza ukasema kama usema shekhe, ile ya mwanzo Bismillah Allahu Akbar, itakayokuja yote wanasema hamna bismillah tena. Ni Allah Akbar. Utawasikia watu bismillah Allahu Akbar, bismillah Allahu Akbar, wale msiwafuate kabisa. Ni ile mara ya kwanza tu, sababu kila kitu kinachokuwa kwanza kianze na nini? Baada ya hapo basi unaendelea tu. Mmenielewa vizuri eh? Haya. Nimesema kwa wanaume kama nafasi na ruhusu unatakiwa mizunguko mitatu ya mwanzo unatembea mbio. Na huko bega lako hili la kulia liko wazi. Ukishamaliza watatu unarudisha ihramu yako, mwili mzima unautanda nguo yako. Usiwaige watu unakuta mtu mwanzo mpaka mwisho bega lake liko wazi, hapana. Haya, bega lako la kulia liwe wazi. Na wewe kofia yako hiyo vua. Aha. Jamani, tunafanya hivyo kwa sababu ndio tunatabiki maelekezo. Haya. Lakini hata ikitokea mtu hakuacha bega lake la kulia wazi, hakuna shida. Itakuwa ameacha suna tu. Lakini kama anakumbuka ni suna, aache bega wake wazi. Labda awe amesahau. Maana wakati mwingine kule ukachanganyikiwa ukakuta yule mwenzangu mimi yule hata saruni hajaweza kuvaa. Naam, sasa mashehe, Sheikh Takdiri, hebu shika hii na mimi nitakanzunguke nao. Haya jamaa, tuko sawa? Tumefika zetu hapa. Naam.
Shekhe, na kidogo na wanawake wangeingia kidogo kama watatu wangeingia, maana hii mchanganyiko wala haina tatizo,
Naam. Wanawake waingie nao. Wawili watatu tunakwenda.
Kaeni kwa hapo.
inakuwa haina tatizo.
Haina shida. Popote mtakapokaa.
Ingieni wanawake popote, ingieni wanawake.
Wakumbushe shekhe, wakumbushe hapa kabla kuanza, tunapoingia tunaitana, tunakumbushana, njoni, njoni, karibuni, njoni, mnasikiliza maneno yale. Karibuni, sogeni, sogeni, mnasogea nyote, tasipate bado nyuma. Anapofika kiongozi na nyote mko pale, wanaume kwa nyuma, naanza bismillah.
Haya.
Shekhe, kabla kurudi nyuma, bado kuna jingine, uoga wa wanawake wakwepo, sijakaona nataka
Kina mama rudini nyuma, bado hatujafika kwenye jeusi nani. Haya.
Alafu msukume hivi, msukume, alafu unarusha nani hivi.
kukusa mwanaume ataona kuna mtu wanaume
Haya. Kina mama turudi nyuma.
Tunataka kusema hapo, sio kwa nguvu, lakini msukume hivi.
Sisi nataka tuanzie hapa turudi nyuma. Sasa sisi tunakuja zetu, tumeshasubiriana. Jamani wote mmekamilika? Tumekamilika. Hatuna tule mwacha, zote tumekamilika. Pale kuna mawili. Tunaambiana hivi, jamani tunaanza tawafu.
Wakati mwingine zakatokea kama baharini pale, likaja wimbi fulani hivi, watu wakaachana. Sawa? Ikawa sasa badala ya hapo uko kule usipate waka. Tutaelekezana hivi, jamani, mnapaona pale palipoandikwa mwanzo wa kwenda au kwenda Safa na Marwa, pana kijitu cha rangi ya kijani pale imeandikwa Safa na Marwa.
Imeandikwa
Tunaambiana pale kama tutakuwa tumeachana kutokana na dharura za pale eneo lenyewe, maanake pale dharubu yake mara nyingi muda wa swala.
zahma
Muda wa swala ukifika, kina mama natakiwa watoke nje pale sasa hivi. Ndio maana hatupendi kwenda fanya tawafu wakati swala iko mbele yetu. Tunapenda kufanya tawafu baada ya Isha. Tunajua pale hatuna vurugu na mtu yoyote, kama ni swala basi asubuhi tutatukutia baadaye tutafanya tawafu. Tumeelewana vizuri? Sababu muda wa swala pale watakaopotea na kuwaacha ni akina mama, kwa sababu maskari hawaruhusu muda wa swala akina mama wawe pale kwenye Alkaaba pale.
kuchanganyika,
Sawa? Lazima watoke nje muda wa swala, ama sio kwa muda wa swala wamekaa wenyewe wanaomba dua, ruksa. Sasa ule muda wa kufanya tawafu tunaambiana, manake kwenye tawafu siona ile jeusi ile hapa, ule mlango si mnauona pale pale, mtaona pana kibao cha rangi ya kijani ndio pameandikwa Safa na Marwa. Tunaambiana hivi, jamani, ikitokea limekuja wimbi kwa bahati mbaya limekutupa na wenzako, usipate waka. Tunaambiana ukimaliza wewe katusubiri pale pale, hata akija mtu akikufukuza askari unajitia kama unaondoka, alafu unarudi tena pale. Usikubali akupeleke mbele mbele, wewe mwenyewe hujui, unamkimbia alafu unarudi tena. Almuhimu tunasubiriana pale,
Yaani maana ni kwamba kama utapotea usitetereke, wewe endelea na mafunzo yake uliopewa yale, umalize ibada yako ya tawafu.
usitetereke yote yale baada yako. Alafu najua mimi nishaambiwa nikimaliza niende pale palipo na kibao cha rangi ya kijani nisubiri wenzangu pale. Isiye tena umeshapoteana na wenzako, tawafu ufanye tena, watafuta wenzako sasa, wako wapi? Wewe wazunguka tufanye tawafu. Ukiona wenzangu wameniacha wako mbele au mimi niko nyuma zaidi, we nenda taratibu, wala usipate wahaka kabisa. Ndio maana tunawapa kina mama kanga.
Kwa hesabu yako tu.
Hesabu yako kina mama tunawapa kanga kwa nini? Hawa ndio alama yetu, hatupotei.
usipotee
Wewe mwanamume mwenyewe akutegemea mwanamke, ile nguo ya wetu ile pale, anajua ule mwenzangu ule ndio amekuja naye. Wakati mwingine utaona wenzako wamevaa kanga nyingine, unajua hawa hakuna isipokuwa Tanzania, basi wewe nenda nao wao. Lakini kila mtu pale, kila taasisi kanga zinatofautiana. Tumeelewana vizuri? Kanga zinatofautiana tamaman. Sasa wewe unaangalia alama mwenzako, lakini pia tunakuwa na alama nyingine tunaiweka kwa juu namna hii. Kama ni kanga, bendera huwa hawataki sasa hivi haruhusu.
kanga ile ile au mfuko ule.
Kanga ile ile kanga kina mama ile, tuna kanga nyingine ya ziada tunaifunga juu, tunainyoosha hivi. Kwa hiyo wewe unakuwa unaangalia juu ile pale, tunamtafuta ile kwa mrefu zaidi. Ananyoosha juu, sisi tunamfuata yule. Sasa
Samahani Sheikh Juma. Na hapa mbele hapa, hii ni gadi yetu kama vile jeshini. Wale mama wetu wale tunawadhibiti vizuri, maana yake linaweza likaja wimbi wale wakapotea kabisa. Hapa kuna viongozi wawili hapa na hapa, na kule nyuma kuna viongozi wawili huku na huku. Kwa hiyo tunakwenda hivi, tunakwenda hivyo, na kama linakuja wimbi wale wa Nigeria, Malaysia, si tuna hawa huku wanalipisha, alafu tunakwenda kidogo kidogo kwa utulivu, tuwe
Ili kujaribu sote tuwe salama pamoja.
tuwe salama.
salama.
Wakati mwingine tunakuwa viongozi wako mbele, wengine wako nyuma, wengine wako katikati. Yote hii ni kuhakikisha kina mama hawa wasichomoke, wasichomolewe na yoyote. Akija mtu na vurugu zake, tunamwambia mpishe, mpishe, usipinyane naye. Anakaa ubavu hivi, anapita, yeye anaendelea safari yake.
Lakini bahati mbaya ikitokezea nini, usihuzunike, wewe endelea na ibada yako kama ulivyofundishwa.
Usihuzunike. Fuata vile kiongozi atakwambia, tukiachana pale tusubiriane. Maliza tawafu yako tusubiriane pale. Sawa?
Naam.
Asema sala ni kundi limemaliza mapema, yeye hajamaliza, yeye na yeye mnamsubiri.
Unasubiriwa, hatuondoki.
Nani?
Anake umelekeza asubiri mtu mmoja tu, kundi alikusema
Yaani kama ni mmoja atasubiriwa yeye, na kama ni yeye kamaliza atasubiri wenzake, na kama ni wawili mpaka tutimie.
anakundi asubiri mtu mpaka mtimie ndio mnaondoka.
Labda wewe mwenyeji atawaambia nyinyi kimaliza nendeni bwana, tutakutana, kama mimi au na mwingineo Takadiri, Sheikh Swabri na wengineo, profesa.
Akijitia wa mjini nani?
Hana shida, yeye atakwambia nyinyi nendeni tu, sababu anajua mimi nitafika, sababu ni mwenyeji.
Sawa sawa.
Mgeni usikubali kabisa kuambia twende, hapana. Alafu anakuambia twende mgeni mwenzako, hapana. Sisi Tumeelewana?
Shehe,
Yale maji.
Haya.
kidogo
Naam.
Naam.
katika hiyo kuzunguka, umesema hapa kuna dua na maalum, na tunapoenda unaomba dua mwenyewe au ya kusoma Qur'an, lakini hapo kuna kitu umeongea, kuna dhahma imekuja ukasema mpishe.
Aha. Aha. Ndio. Dua yako wewe mwenyewe. Ndio. Aha.
Sasa mazungumzo gani yanaruhusiwa na yapi hayaruhusiwi?
Anakubalika pale.
Haya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ibada ya tawafu ni swala.
Salam.
Alipokuwa anaizungumzia uruhusiwi kutufu isipokuwa una udhu.
Udhu.
Akasema tawafu ni kama swala, isipokuwa kwenye tawafu tumeruhusiwa kuzungumza maneno yale yanayofaa.
Salam.
Bwana sogea mbele, twende kidogo mbele kidogo. Sawa bwana. Kidogo. Mama unaenda haraka huko bwana, unaona umetuzidi, unamrudisha. Yale mazungumzo kama yale hayana shida. Yanayokatazwa ni mazungumzo yapo nje na ile ibada. Sijui tumeelewana? Yale ndio yanokatazwa. Mazungumzo mengine ya kuelekezana, bwana nisubiri kidogo, mzenu kidogo, usiende mwendo sana, hayo mnasema. Au mtu unaona anakusukuma bwana, taratibu. Ya haji, ya haji. Una nani? Hilo lipo. Mazungumzo yanaruhusiwa isipokuwa yale ya kheri ndio yanaruhusiwa. Swali jingine nataka tuanze tu hapo. Haya. Tunakuja zetu.
Mfano kama nipo kwenye tawafu nikatoa simu kana.
Tuliongea kwenye darasa letu lile. Jamani, swali zuri. Tunapofika hapa tunawaambia watu simu yako zima, sawa, eh? Ubakie wewe na Mungu wako. Sijui tumeelewana jamani? Simu zima, ubakie na Mungu wako. Hizi picha hizi mnazozitaka nyinyi hizi, kuna mwandishi wa habari pale, kila kitu mtakipata.
Kila sehemu. Tena hata hatujaroda toka pale. Pale pale.
Yule mwandishi wa habari yule atapiga picha kila sekta. Mkitaka nyinyi watatu wapige picha, atawapiga picha. Sawa bwana. Wakati mwingine yeye mwenyewe anawaambieni, mama njoo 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 njoo, kaa hapo, anakupigeni picha, twendeni. Sababu hii ni kazi yake. Wakati mwingine hata kala hajawaambia, nyinyi mnashtukia tu mmepigwa picha, mjui mmepigwa wakati gani. Ni kazi yake. Sisi tunaokwenda sisi tuhakikishe tuna pochi zetu tumeziweka kwenye maeneo maalum mazuri, na kwa bahati nzuri tutatoa zile rasketi zile ndogo zile za kuweka vitu vyetu, vitu muhimu.
Kitu muhimu.
Tafadhali tafadhali msiache simu zenu hotelini. Hotelini haina shida. Kama utafunga mlango wako utaweka vizuri, unafunga, haina shida. Lakini mara nyingi wanashauri kama una pesa nyingi basi ziache pale akaunti. Sawa. Lakini pia pesa huwa mara nyingi tunaambia msiache, tembea nayo na pochi yako muda wote iko kifuani. Sisi tumeelewana? Ile rasketi tunaopeana ile pale utaweka mswala wako wa kuswalia, pengine utafika mahali umechelewa kutoka hotelini, swala inakimiwa ni nje, utatandika pale mswala wako utaswali, au utaweka viatu vyako wakati ule wa tawafu. Tumeelewana? Nadhani limefika. Haya.
Ndio kitu chingine
Aha. Aha.
binadamu tayari hofu. Sasa huko katika mzunguko umeshikwa na haja.
Haya, swali jingine anauliza mama. Tuko kwenye mzunguko, ameshikwa na haja. Kama ni haja itabidi tumtoe nje. Pale pale nje ya msikiti kuna vyoo vya akina mama na wanaume. Kwa pale anapelekwa pale, tunamsubiri, akishamaliza tunaingia naye ndani. Ataunga pale alipoacha. Kama alikuwa mzunguko wa tatu, ataanzia pale alipokuwa amefikwa na haja, anamalizia mzunguko wake. Kama ni udhu tu, mule mule ndani ya Kaaba, mule ndani kuna msikiti, kuna sehemu za kuchukua. Ni udhu tu unachukua udhu, sio haja yoyote. Unachukua udhu, unaendelea na tawafu yako. Tunawashauri mahujaji, tunapokuwa tunakuja kufanya tawafu, msinywe maji. Maji mtayapata pale pale ya Zamzamu, ukishamaliza utakunywa maji ya kumwaga. Lakini sio umetoka hotelini umejishindia maji lita nzima.
Kujua
Itabidi lazima wewe ubidi utuache.
mizunguko mitatu na kujisaidia.
Kunywa kidogo mule ndani, wewe ukishikwa na kiu utakuna maji mule ya Zamzam, madumu yamejaa tele mule, ukitaka baridi, ukitaka ya moto, ya kawaida yamejaa mule. Ala kulli hali tunawashauri mahujaji msijishindie maji sana wakati mnakwenda tawafu. Kidogo tu. Sisi tumeelewana.
Kule ulikuwa na mkono Makame au hapa mama, ili tuanze mzunguko.
Tena wakati mwingine jamani, niwape siri moja. Niwape siri moja ambayo ni muhimu.
Kuna mama mmoja tulienda naye, ilikuwa yeye ni mwanajeshi kikosi cha Mizinga hija iliyopita. Yule mama alikuwa na tatizo la dakika 5 azifike anaenda chooni. Na aliniambia, Sheikh Juma bwana, mimi na tatizo, nimekuja na nini zile pempasi zangu.
Pampers.
Mimi nikamwambia kwa uwezo wa Allah hizo hutozitumia. Ah, wewe utakana mimi nitaenda nazo. Akaondoka nazo. Tumeingia pale kabla tawafu, nikamwambia Hajat, kanywe maji, mwambie Mungu hivi, mimi bwana ya Rabbi naanza tawafu, naomba unisaidie kwa haya maji nakunywa Zamzam, nimalize ibada yangu ya hija nisije na haja yoyote. Wallahi mama alifanya tawafu mpaka akamaliza, na Mungu amemjalia, ndio ilikuwa tiba yake mpaka leo hii. Ile mambo ya salsibauli ile hana tena.
Zamzam lima shuriba.
Kanya kwa nia kwamba Mungu amzuie amalize tawafu yake, na Mungu alimzuilia. Tumefika Madina, naambia sasa hizi pempazi mtazifanyaje? Naambia ukitaka rudi nazo Tanzania, kama hutaki basi mwachie mwenye hoteli, atakuja kwa watu wengine, watoto wakatumia. Sio, tumeelewana? Hakuamini yule mama. Aitwa Mama Maranda yule, kwa kikosi cha Mizinga yule jeshini.
Yashin.
Kwa hiyo
Haji moja haji haji moja haji mbili.
na haya sasa mahujaji
Na Sheikh Makame karibu. Sheikh Juma, ili la mwisho ili tupate tuanze, alafu tutaulizana humo kwa humo. Maana muda.
Mimi nina swali hivi, tujalie tutakao kwa kwenda huko Maka, kama tunafanya hii na hii bado karibu sana hapa kwanza ya kuzoea vile vitu kwa tunafika hapa tayari, kwani tusogee kidogo hivi tuka tuna.
ndio. Aha. Inshallah Mungu akijalia tutawaomba kina Sheikh Swabri kesho tutaweka pale chini Jumapili ijayo.
Uwanja. Haina shida.
Patakuwa hapana harusi.
Itakuwa kama hakuna harusi tutaweka pale chini ili tuwe na nafasi kubwa ya kuzunguka. Lakini hapa leo ni kama mazoezi tu.
Sawa.
Aha.
Haya.
Sasa tunakuja na labbaika yetu ile kama nilivyosema, labbaik Allahumma labbaik, labbaik
Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
laka la. Haya, tunakuja tukishafika hapo tunakata labbaik. Tunafanyaje hapo? Hivi tunaashiria kwa kama unashika shika, kama muda upo uwezo unafanya nini? Unalielekea lile jiwe, usiseme usifanye hivi. Lielekee kabisa lile jiwe kwa mwili wako, naashiria kwa nini?
Kifua kigeuke kule.
Yaani uligeukie lile jiwe. Naam. Tunazunguka Aha. Ndio. Aha. Tunakuja Aha. Taratibu taratibu tu. Tumefika hapo Ruknul Yamani hapo. Tusikie sauti.
Sauti
Aha. Aha. Naam.
elekea kifua,
Lielekee kabisa jiwe.
na hapana dhara nyote kwa nyuma yake
Kila mmoja akifika hapa anageuka. Kwa sababu hamtokwenda wote pamoja, mtakuwa mwingine wako nyuma, mwingine wako mbele. Kila mmoja akifika wakati wake anageuka. Allahu Akbar. Huku mnaomba dua wenyewe zenu. Usiache midomo isiache kutingishika.
sauti.
Aha.
Usisimame, usisimame,
Hasana.
bado hujafika, hujafika haraka, hujafika, hujafika, hujafika.
Ile haya tunajifunza hapo, alafu kuna kitendo kimetokea hapo tutaambiana.
Naam.
Hasana akhirati hasana adhaban nar.
Ya ngapi hiyo?
Ya tatu hiyo.
Ya tatu. Aha, barabara.
Washakolea. La haula.
Ya sita hiyo. Hiyo ya sita hiyo.
Allah akbar.
Hiyo ya saba mnamaliza sasa, mnaenda.
Wanatoka kwa kule eh?
Hiyo ndo wanamaliza ya saba, akishafika hapa.
Wanamalizia. Twendete.
Ndio ndio. Ndio, kwa kama kawaida. Hiyo ya saba.
Saba.
Mwisho unakuwa ufanyi
Haya, unatoa kama kawaida, ndio unamaliza.
Unamaliza. Haya, twendeni
Niwape siri moja. Ikifika ile ya ndio hii tunamaliza ya sita. Ndio ya sita tunaenda kuja kwenye ya saba. Kila tunapokwenda tunaanza kutoa nje, tunaenda kutoa nje.
kutoka.
Tunaondoka kwenye msongamano. Bado ndio tunakwenda kwanza ya sita hiyo. Tunamaliza ya sita hii ndio tunaingia ya saba sasa. Sasa tunakuja hivi. Tunakuja kila tukienda sisi tunajivua hivi, tunatoka nje. Umeona? Tunatoka tu hivi. Tunatoka. Yaani kila tukisogelea ile ya saba ndio tunaenda, tunatoka hivi. Tunakwenda hivi. Tunakuja sasa badala kwa hapa sasa tunatokea hivi.
Na mzunguko utakuwa mkubwa hivi.
Mzunguko utakuwa mkubwa. Ukishafika hapa unakuja unatoka zako sasa, huku umeacha msongamano ushawakwepa na zamani. Lakini usikubali mzunguko wa mwisho, unajua huwa saba wewe umekaa hapa.
kwa kwenye ya saba useme hapa Allahu Akbar.
Unasema ndio unamaliza. Ukiwa hapa sasa ndio ya saba unamaliza, kutoka huko itakuwa shughuli. Ile sasa ushamaliza sita ndio ya saba, tutaelekezana. Jamani, tunakaa tunakwenda nje sasa. Kama vile tunaikimbia Alkaaba. Mpaka tukimaliza tukifika hapa, maana yake tushakuwa nje kabisa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.